Vijana, asanteni sana, mimi nawapenda sana. Sasa niko na viongozi wengi. Niko hapa na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Wote hoi, Makueni hoi, Mbaitu mwaseo, mwaseo ingi, mwatano. Tembea hapa na rais hajakuja hapa mambo ya mzaha, rais amekuja hapa mambo ya kazi. Umesikia anataka kutumalizia ile damu yetu ya Thwake ambayo imekaa zaidi ya miaka 10, anataka imalizike haraka tupate maji hapa wote. Ni kweli si kweli? Si umesikia ametaja barabara zetu? Si amefungua leo ile barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia? Si umesikia amesukuma ile ingine ya kutoka pale Tawa kuingia pale Nduluku mpaka Itangini? Si inaendelea? Umesikia mambo ya affordable housing ambayo iko hapa mnaoiona. Soko ndio hii na program nyingine nyingi ikiwemo stima. Na ndio tunasema sasa ni wakati wa kazi. Wale wanataka siasa wangojee siku ya siasa itafika, tutamenyana saa hiyo. Lakini sasa hivi msilete chuki, msilete migawanyiko, tufanye bidii, tujenge Kenya ikae kama nchi zile zingine ambazo zimejengwa na jasho na bidii na rasilimali ya wananchi wa hizo nchi. Other countries have been built using the resources and the sweat and the effort of the citizens of those countries. We must also build Kenya with our resources, with our effort, and with our everything that we have. Mnasemaje watu wa wote jameni? Rais aendelee na kazi? Aendelee asiendelee? Wale wa jamaa wanashindana na sisi, mungojee, mtulize boli, saa haijafika. Siku hiyo kila mtu atakuja na rekodi yake. Kwa sababu hao wamekuwa na viti kubwa serikalini. Watatuambia maji gani walileta, barabara gani walileta, soko gani walijenga, siku hiyo ikifika. Na tunasema muachane na ukabila, muachane na kusema ati rais akichaguliwa ati analeta maendeleo ile sehemu ilimpigia kura. Hapana, rais ni rais wa Kenya na tunataka kila sehemu ya Kenya ipate maendeleo, ikiwemo Makueni, ikiwemo Ukambani, na wale watu ambao wanauza mambo ya kugawa mambo ya Kenya kwa misingi ya kisiasa, kwa misingi ya kikabila, wajue siku zao zimehesabika. Rais aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Mtampatia two term? Two term ya Rais Ruto? Two term ya Rais Ruto? Swali ya mwisho. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Mutula Kilonzo Junior. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Daniel Manzo. Niko na dada yangu hapa anaitwa Susan Kiamba. Mimi nawasihi hao viongozi wetu hapa, ndugu zangu na my sister Susan, fanyeni kazi ya kutafutia wananchi wenu maendeleo, kwa sababu saa hii sio wakati wa campaign. Work with President Ruto to improve the lives and the quality of life of the people of Makueni. Huyu Mutula Kilonzo Junior na huyu Manzo na huyu Susan Kiamba wafanye kazi na Rais Ruto. Unawaambia wafanye kazi na Rais Ruto. Kwa hivyo wote waingie hapa tufanye kazi. Kwa hivyo mnasema tuendelee na hii maneno. Na tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Ni fire si fire. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto jameni. Thank you very much.
Mwite ndugu yangu Mutula Kilonzo Junior, gavana wetu wa hapa.
Kwa tena. Tena. Sawa, sawa, sawa. Mwaseo. Mwaseo yenge. Mwaseo yenge. TV hapa. Rais hawa tulisema.